Bwana mzee, unaamini kwamba ukiwa na hela ama
Ukiwa na pesa.
ulijuaje bwana?
Pesa mbele.
Ukiwa na pesa unaweza kuongea vitu havieleweki na jamii ikakukubali, unakubali unakataa.
Afrika kweli nishawahi kuisikia hiyo.
Ukiwa na pesa unaweza kuongea lugha yote na watu wakaitika na hata kupigia makofi.
Chochote kile watakubali. Ah, inawezekana.
Inawezekana.
Nakubaliana na wewe.
Una ushahidi kwenye nini? Labda ulisikia kwa mtu ana pesa lakini aliongea kitu fulani ambacho
Kuna mtu mmoja alikuwa anamtolea mfano, nilishapata hiyo experience. Alikuwa anasema huyu jamaa tu ni kwa sababu ana hela, lakini angekuwa hana hela watu wasingekuwa wanamsikiliza. La vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna jamii moja hivi,
Sawa. Nilikuwa nasikiliza burudani ya muziki, kuna msanii akawa anaimba Ansancho Togo I like it, sijui nini shikorogo konola sojodo.
Diamond Platnumz.
Kila kilugha unakielewa?
Ni nini ile?
Eh?
Sijui ile nini. Ila muziki unajua wakati mwingine unaweza
Ndio nimeuliza yani, wewe unaelewa?
unajua kuna vitu unaweza ukawa uvielewi kwenye muziki ila ukavipenda tu.
Ukavipenda.
Hey, muziki ndio ulivyo.
Lakini unapofanya kitu
Kwa mfano kuna watu wengine hawaelewi Kiingereza kabisa ila wanasikiliza nyimbo za Kiingereza.
Lakini unakuwa kuna kwenye jamii yako kuna kitu ambacho unakuwa una kitarget ukifikishe. Ukisema Santo juu afu mimi sielewi.
Inawezekana yeye anamaanisha kuna kitu amekimaanisha.
Sidhani. Jeuri ya pesa.
Kwa ni pesa.
Bwana jana bwana kuna kitu bwana pia nilijifunza. Unajua nilipotoka hapa ofisini bwana tena na mshikaji wangu mmoja hivi. Nafikiri unamfahamu yule bwana anakaa yule jamaa wa nani?
Kama unaenda Ngulelo hivi.
Jana bwana nilikutana naye bwana akawa ananipa kisa kimoja hapo. Mfano nakupa mfano kupitia yeye alafu uniambie ungefanya nini. Umeenda kwa mpenzi wako au msichana wako tuseme, akwambia labda njoo leo baba hayupo. Sawa eh? Alafu ukafika ukagonga akatoka mshua. Ungefanyaje kwa haraka haraka? Kabla sijakupa kisa ambacho bwana alifanya, wewe ungefanyaje kama ndio wewe? Bwana njoo leo baby, baba anasafiri hayupo. Alafu unafika kwa kujiamini unagonga, anafungua mshua, karibu nikusaidie nini? Wewe ungefanyaje?
Ananifahamu huyo mshua au anifahamu?
Hakujui we.
Anifahamu.
Hakufahamu. Ila wewe ndio unamfahamu.
Ningezuga.
Nataka hiyo zuga, yani ungezuga katika mfumo gani?
Ningezuga. Yaani kwa mfano kama ni tuseme labda nasoma chuo, ningezuga pale zuga moja ya hatari. Nimekuja kumuulizia mwenzangu hapa, tulipewa jana assignment. Sasa umeshaelewa eh?
Bahati nzuri ama mbaya yule asomi.
Ndio nasema yani kwa mfano akiwa anasoma chuo.
Asa ndio asa kupitia mfano wako ndo nakwambia kwamba asomi.
Mimi nimetumia mfano wa mtu ambaye atakuwa yuko chuo.
Ndio asomi sasa yule asomi.
Ningemuulizia tu.
Katika mfumo gani? Hakuwa mkweli mzee.
Bwana. Sasa hiyo ningepata mbinu.
Hiyo mbinu unajua kuna mtu unamuokoa hapa.
Na kuna mtu amekwama eh?
Kuna mtu unamuokoa hapa kupitia mbinu yako.
Wewe ndio nitajua saa hiyo.
Sasa yule bwana alikuwa amevaa pete pete hizi kubwa, alikuwa na mapete kama matatu. Akatoa na chain. Jifanya machinga. Ni faster. Faster faster hapo akageuka mzee. Au sasa nini au sasa hiyo imesha kunitokea ile reality chana na mshikaji. Ya kwangu unajua ilikuwaje? Fika kabisa kwa kujiamini.
Ukagonga.
Ile mimi sikuambiwa kama yupo. Mimi sinajua, nilikuwa najua muda kwamba wanakuwa wapo. Akatoka mzee. Sema siku nyingi. Yaani sijui ni ile hofu, sijui ni panic, yani nilichouliza ni kitu ambacho wao walinishangaa. Yaani niulizaje? Nimekuja kuchukua TV.
Haya ni mastori ya asubuhi.
Umeambiwa ukapange barabarani.
Hawezi ukafanya tu maamuzi, mimi niamue nimeona sawa soko limeisha.